Karibu sana na kwa moyo mkunjufu tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye matangazo ya Morning Trumpet. Na karibu, kama tulivyokudokeza hapo awali, tutazungumza kuhusiana na masuala ya upatu, kanuni na changamoto zake. Hivi karibuni kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na watu ambao waliweka fedha zao kwenye baadhi ya kampuni na fedha zao zikaonekana kupotea katika mazingira ambayo yalizua maswali mengi, na kile ambacho kinatajwa ni kwamba waliweka fedha hizo ili ziongezeke, baadaye wazipate zikiwa zimeongezeka. Sasa tutafahamu kwamba hili linakwenda vipi katika misingi ya kisheria, lakini pia misingi ya kiuchumi. Tutazungumza hapa na wataalam, halikadhalika na watu ambao wamekuwa wahanga katika hili. Lakini nakukumbusha tu, kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu ya makosa ya jinai sura namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2022, inakataza kuongoza, kusimamia au kushiriki katika mpango wote wa upatu. Na upatu inahusisha kuchangisha fedha ambao unaendeshwa na mtu au kikundi cha watu au kampuni kwa ahadi ya kuwapatia wachangiaji kiasi kikubwa cha fedha ama kiasi cha faida ndani ya kipindi kifupi. Adhabu yake inaweza kuwa ni faini ya shilingi bilioni 5 na hukumu ya kifungo cha kwenda gerezani miaka 5. Atazungumza hili kwa sababu limejitokeza hivi karibuni. Na hapa studioni tunaye kwanza mtaalamu wa masuala ya uchumi Walter Nguma aweze kutuambia kama hili jambo lipo katika misingi ya kiuchumi. Karibu sana Walter.
Asante sana Gulai.
Tutazungumza pia na Emmanuel Ukashu ambaye ni mwanasheria kwa njia ya mtandao. Emmanuel, kama uko tayari, karibu sana.
Asante sana.
Safi. Na tutazungumza pia na Nasri Nasib ambaye amekuwa mhanga wa jambo hili. Karibu sana Nasri.
Asante sana.
Vile vile yupo Shamza Hamis ambaye naye pia amekuwa mhanga wa jambo hili. Karibuni sana. Tatueleza ilivyokuwa kabla ya kuwasikia sasa wataalamu wanasema nini. Nianze na wewe Nasib. Ilikuwaje? Uliweka kiasi cha fedha na baadaye unasema kwamba zile fedha hujazipata. Hebu tusimulie mambo yalikuwaje? Ilikuwaje?
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa naomba kwanza niweke hili sawa. Sisi hatukuwa tunacheza upatu. Sisi hatukuwa tunacheza upatu. Sisi tulikuwa tunafanya biashara online.
Ndio.
Umenielewa hapo? Nafikiri upatu usajiliwe. Upatu usajiliwe. Sisi tulikuwa tunafanya biashara ambayo imetimiza vigezo, imefuata sheria na taratibu zote na kanuni zote za kusajili biashara au za kukuruhusu kufanya biashara nchini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya biashara ambayo ipo na inatambulika. Hatukuwa tunacheza upatu. Naomba hilo kwanza likae sawa.
Na ni biashara sasa ndio utuambie biashara ulikuwa unafanya katika mazingira gani? Ili sasa tujue, mtaalamu atatuambia ni upatu ama sio upatu.
Sisi tulikuwa tunafanya biashara online marketing. Tulikuwa tunaagiza na kununua bidhaa. Na pia tulikuwa tunatangaza bidhaa za kampuni nyingine. Sisi tulikuwa tunapewa bidhaa na waajiri wetu, tunazitangaza. Na waajiri wetu walikuwa ambao ndo KALYNDA E-COMMERCE, na wenyewe walikuwa wanapata kwenye makampuni makubwa hizo bidhaa kama za Zalando, Lazada. Wakishapewa sisi tunazitangaza. Vile vile mbali na kuzitangaza, sisi pia tulikuwa ni wateja. Na mpaka kufikia kuwekeza pesa kule tulikuwa tunanunua bidhaa.
Kwa hiyo mlikuwa mnazinunua.
Sisi tulikuwa tunanunua bidhaa.
Bidhaa za aina gani?
Tulikuwa tunanunua bidhaa za electronics.
Mfano pengine ungetupa.
Mfano kuna chaja kule, kuna fridge, kuna TV, vipo vitu vingi, vipo vitu vingi. Nikisema tu vifaa vya electronics nafikiri tunaelewana ni vitu gani.
Na sasa ukishavinunua unakwenda kuviuza kwa namna gani?
Hapana, sisi ni wajasiriamali, tukishavinunua, tukishaviagiza vikifika, sisi tunajua tutauzaje. Kwa sababu tumeviagiza kwa njia halali na imefika kwa njia halali, tunajua sisi wenyewe tunaviuzaje.
Sasa katika huu mtiririko nini kimetokea?
Katika huu mtiririko ni kwamba tulioda bidhaa online kupitia kampuni hii ambayo tumeiamini na tunafanya nayo kazi na inaaminika hata na serikali.
Ndio.
Tunaelewana? Baada ya kuoda bidhaa, zile bidhaa hazikufika. Hazikufika kwa wakati tuliotaka, na mbali na kutokufika pia kulitokea changamoto hapo nyuma, kampuni ikafungwa ghafla bila taarifa yoyote. Sisi tunaelewana? Kampuni ilianza tarehe 14 mwezi wa 6, Na ilifungwa tarehe 8 mwezi wa 10. Means kwamba tulikuwa tunaoda bidhaa baada ya miezi mitatu zifike.
Yeah.
Sasa kampuni ikafungwa kabla ule wakati wa bidhaa kuwasili.
Ndio. Na taarifa mliopewa kutoka huko ilikuwa ni nini?
Na taarifa tuliopewa kutoka huko, kwanza walianza kutuambia kwamba wanaongeza seva ya watu kwa sababu tunajua hii ni online business, inakuwa ina hizi seva zao kuna kiasi cha watu ambao labda wanataka wakati mtu ana design ile seva. Kwa hiyo kama watumiaji wakiwa wengi, seva inakuwa nzito, inaelemewa.
Ndio.
Si ndio? Kwa hiyo wao walikoanza kutuzingua au tulikoanza kuona kwamba hapa tunaibiwa ni hapo kwenye kusema kwamba ngoja tuongeze seva. Wao walikuwa wanategemea seva yao ichukue watu labda 50,000. Lakini kufikia mwezi wa 8, mwezi wa 9 wakasema kwamba wale watu 50 ambao walikuwa wanahitajika katika seva yao tayari wamepitiliza. Sio tunaelewana? Kwa hiyo seva inakuwa nzito, inaelemewa. Kwa hiyo wao walituambia kitu kimoja kwamba tusubiri, tuwape muda kidogo warekebishe seva waweze kuongeza ukubwa ili iweze kuchukua watu wengi zaidi.
Na walioambiwa ni muda, msubiri kwa muda gani?
Walianza kutuambia subiri baada ya masaa 6. Baadaye tena tukaambiwa subiri kesho, baadaye subiri kesho, baadaye subiri masaa 6. Kwa kweli zilipita saa 6 zote. Ilipita, walikuja wakatuambia labda subirini saa 6 usiku. Ikapita saa 6 usiku, ikapita ya mchana, ikapita tena na ya usiku. Kwa hiyo kifupi walikuwa ndo wametokomea kwa staili hiyo.
Na sasa hivi ndio.
Lakini mbali na kwamba kutokomea kwa staili hiyo, bado wale ma supervisor wao, maadmin wao, ma customer care wao ambao walikuwa ofisini kwao bado walikuwa wanatupa moyo kwa sababu wale ni Watanzania wenzetu. Bado walikuwa wanatupa moyo kwamba subirini kampuni itarudi, sisi ni Watanzania wenzenu, hatuwezi kuona kwamba kampuni inawaibia Watanzania wenzetu na sisi tunakaa kimya. Kwa hiyo walikuwa wanazidi kutupa moyo. Kwa hiyo tukawa tuna moyo wa kusubiri kwa sababu kuna watu ambao wanatupooza.
Na huo mzigo ambao mlikuwa mmeagiza ni wa kiasi gani?
Huu mzigo inategemea na VIP, inategemea na mtaji wako ambao ulionayo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tumegawanyika katika makundi matatu. Kuna VIP 1, VIP 2 na VIP 3. Na VIP 1, na kwanza nikumbushe kwanza kujiunga na KALYNDA, ili ujiunge na KALYNDA uwe mmoja wa wafanyakazi wao, inatakiwa uwe na mtaji usio chini ya 20,000 kwa sababu bidhaa zao zinaanza kuuzwa hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tumegawanyika katika makundi VIP 1, VIP 2 na VIP 3. Kwa hiyo VIP 1 mtaji wake ni 20,000, lakini VIP 2 pesa inaongezeka ni kuanzia 200,000 na VIP 3 ni kuanzia 1,000,000. Kwa hiyo ukisema kuhusu swala la kuagiza bidhaa ni za shilingi ngapi, inategemea mtu alikuwa VIP gani.
Wewe ulikuwa VIP gani?
Mimi nilikuwa VIP 3. Ndio.
Ambayo inaanzia milioni 1 na
Ambao ni 1,000,000 na nilikuwa nimewekeza zaidi ya hiyo 1,000,000.
Lakini sasa hivi una matumaini ya kupata fedha zako ama kupata huo mzigo ulioagiza?
Matumaini ya kupata mzigo nilioagiza kwa kweli hakuna, kwa sababu kampuni imeshakufa na ukiingia hata website zao zinaandika hela. Maanake ni kwamba uwezekano wa kupata hela kupitia kampuni au kupata mizigo yetu ambayo tumeiagiza ni ngumu. Hapa labda tu matumaini yetu kwamba tunaweza tukapata pesa yetu, kwa sababu pesa tulikuwa tunazitoa katika utaratibu maalum kuelekea kwenye kampuni. Tulikuwa tu hatupeleki pesa tunawakabidhi mkononi. Kuna taratibu tulikuwa tunazifanya, ndio maana bado tuna matumaini kwamba tutapata pesa zetu.
Sawa kabisa.
Nasri, katika kampuni ulikuwa ni kama mwajiriwa, mfanyabiashara ama mteja? Kwa sababu nimesikia umetaja haya yote.
Katika biashara katika kampuni sikuwa ni mwajiriwa direct ofisini kwao, ila tu hii ni online business, naomba tuelewane hapo. Anajiajiri mtu yoyote katika ile kampuni na anaajiriwa mtu yoyote kiwango, ila tu awe na pesa ambayo wao wanaona kwamba inatosha kufikia vigezo vyao.
Nataka kufahamu utambulisho wako.
Ndio.
Ulikuwa unajitambulisha kama mteja katika kampuni ama mfanyabiashara?
Mimi ni mteja. Ni
Naam.
Yeah.
mteja, lakini ni kiuhalisia huku mtaani au Tanzania sasa mimi ni mfanya biashara.
Kwa hiyo Nasir, inakuwa ni katika ule utaratibu pia unaingia wewe na unakwenda kuwaleta na wenzako.
Ni ndio maana nikakwambia kuna category hapo VIP 1, VIP 2, VIP 3. Ukiwa VIP 1 mtaji wako ni kuanzia 20,000. Unaweza ukaagiza bidhaa. Ukiwa VIP 2 mtaji wako kuanzia 200,000 unaagiza bidhaa. Lakini ili uwe VIP 3 hauwezi kutoka VIP 2 ukaenda VIP 3 bila kuwaadi watu nyuma yako.
Sasa naam, tumsikie pia na
Asante sana. Tusikie kwa Shazma. Wewe ulikuwa katika hatua gani kati ya hizi ambazo amezitaja?
Mimi nilikuwa level ya pili na mimi hapo nilikuwa kama mteja pia na lakini nilikuwa kama mwajiri wa kampuni.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi, level ambayo nilokuwepo, nilialika watu 123 chini yangu, ambao watu hao 123 wote wamewekeza kwenye kampuni ya KALYNDA E-commerce.
Yaani 123 ilikuwa ni kipindi kifupi, umefanikiwa
Ni kipindi kifupi kwa sababu nakumbuka wakati nimejiunga sikuwa nashawishi watu kwa wingi kwa sababu nilikuwa bado sina imani nayo hii kampuni.
Uliwashawishi kuja.
Lakini hao 123 ni wengi.
Ya, sasa ndo nakwambia ilikuwaje nikawalika watu 123.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 9 kilitishwa kikao cha kampuni ambacho kilifanyika Sheraton Hotel pale.
Ilikuwa ni mwaka huu au mwaka jana?
Mwaka huu mwezi wa 9.
Mwaka huu.
Juzi tu hapo.
Kile kikao, yani wale watu walituita wakatuhamasisha sana sisi kualika watu na yani wakatuaminisha sana kuhusu kampuni. Na pia wakatuambia tutaondolea changamoto ya watu kuwauliza sana maswali kuhusu vibali vya TRA BRELA, tutaviweka public kwenye app zenu. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye kikao pale, tulikuwepo pia na mwanasheria ambaye anajiita ni mwanasheria wa kampuni. Mwanasheria akatuhakikishia kwamba usalama wa hii kampuni ni mkubwa na hii kampuni haiwezi kupata faida bila kuwa na watu wengi chini, kwa sababu wenyewe inatangaza bidhaa na inauza bidhaa pia.
Yeah.
So mimi nilivyotoka pale nilipata nguvu kubwa sana ya kwenda kuhamasisha watu, na watu wengi niliwahamasisha, yani wengi wamewekeza pesa, ni kama wiki moja baada ya kampuni kufungwa.
Na wengine marafiki zako, watu wako karibu.
Marafiki. Sasa mbaya zaidi nilimweka hadi bosi wangu.
Naye akaweka.
Bosi kaweka pesa, nakumbuka ilikuwa tarehe 8, tarehe 9 platform imekufa, aliweka kiasi cha 800,000.
Kwa bosi naye pesa zake
Zimeenda. Yeah.
hajakuletea shida yote kwenye kazi.
Kifupi yani napitia changamoto nyingi sana mimi kama mimi. Kuachana na bosi, lakini kwa watu ambao wananizunguka, kwa sababu mimi nilienda nikaalika jamii yangu ambayo inanizunguka, na pia mbaya zaidi nipo karibu na shule.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda nikachukua wale walimu wa shule wote nikawaweka chini yangu.
Ndio.
Na wale, maana nilivyotoka kwenye kikao mimi nilikuwa tulifundishwa mbinu ya kualika watu. Sasa usianze kwenda kumwambia mtu, yani unamwangalia sasa mtu anafananaje, yani level yake. Wewe naweza kukwambia uweke 20,000 ukanielewa sio kweli. Kwa hiyo hapo mimi nitakushawishi uweke kuanzia 500,000, milioni 1, ya mtu kama wewe.
Ya mtu kama mimi hapa.
Milioni 2.
Milioni 5, umeona? Kwa hiyo siwezi kukwambia mtu kama wewe eti ukaweke 20,000 utapata faida 800 baada ya kubai bidhaa pamoja na kuzisifia zile bidhaa. Huwezi kunielewa. Kwa hiyo lazima nikuanzie kiwango cha juu. Sasa hapo walimu wengi waliwekeza kuanzia 500,000, milioni 1 na kuendelea.
Walimu wa shule ya msingi, sekondari.
Walimu wa shule ya msingi.
Haya, tutaendelea kusikia mengi zaidi na tunataka tupate uelewa pamoja na vile vile tuweze kuona namna ambavyo mnapata fedha zenu ama mamlaka zinachukua hatua ili muweze kupata kile ambacho mnakihitaji, lakini tutatamani pia iwe ni elimu pia kwa watu ambao wanatufuatilia. Watazamaji wetu wanaweza wakatuandikia ujumbe kwenye namba yetu ya WhatsApp 0763809770. Tutasoma ujumbe wako ama maoni yako kuhusiana na mjadala huu. Na sasa tuzungumze na Emmanuel Ukashu. Katika misingi ya kisheria, bila shaka umesikiliza, umefuatilia hapo na umepata picha. Hili unaweza ukaliwekaje? Ni kanuni zipi ambazo zinaongoza biashara kama hii kwa sheria za Tanzania kama ambavyo umewasikia wakielezea?
Okay, cha kwanza ni kwamba ili uweze ukasajili haya mambo ya pyramid au tunaita scheme au ni upatu. Watu wapende neno la upatu, lakini neno la upatu ndio neno halisi kwa Kiswahili ambao ni kosa. Kwanza BOT ilishatoaga mwongozo mwaka jana kwamba mtu akitaka kufanya biashara kama hii lazima kwanza aweze kupata wasilisho lake kwa BOT, Benki Kuu. Lakini sio hivyo tu, kuna mamlaka ya ulinzi na hisa za mitaji, Capital Security Market, lazima nao wahusishwe ili waweze kuangalia, je, ni kweli wewe unataka kufanya biashara unaakisi vigezo? Je, una hela? Je, umepeleka security? Kwa sababu ikitokea utapeli wanaenda kuchukua zile security ulizoweka au zile dhamana zako kwenye kule ulipoweka BOT au wapi, kuwalipa watu ambao ni watapeli. Sasa hivi ndio hii ndio mwongozo wa fedha. Lakini sasa kwenye sheria tulifanya marekebisho mwaka jana, ndio mwaka 2019, tukaweka kwenye kanuni ya adhabu kwamba kifungu namba 171 A na A kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kasema kwamba itakuwa ni kosa la jinai Tanzania kwa mtu yoyote kuendesha, kufanya, kujihusisha na makosa yenye viashiria vya upatu au pyramid, ni kosa na adhabu yake ipo kwenye kifungu namba 171 a kifungu kidogo cha tatu ambacho kinasema adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 5 au faini isiyozidi miaka 5 au vyote kwa pamoja. Lakini vile vile hatukuishia hapo, kuna marekebisho yamefanyika kwenye sheria yetu pia ya michezo ya bahati nasibu, Gaming Board. Kifungu namba 55 kifungu kidogo cha kwanza nacho kimekataza kwenye kuendesha bahati nasibu, hakitaruhusu kwa mazingira yoyote yale au kwa nia yoyote yale kuleta ishu za upatu ambazo ndio hizo pyramid schemes ambazo tunazisikia kwa mazingira yoyote yale au kujihusisha kwa mazingira yoyote yale. Lakini vile vile hili kosa linaenda mbali zaidi, inaweza ikawa ni utakatishaji wa fedha. Tukienda kwenye kifungu namba 3 cha sheria yetu ya uhujumu uchumi au ya makosa ya uhujumu uchumi au makosa ya kiuchumi, imeandika kabisa miongoni mwa makosa ambayo yanaweza akaashiria kupelekwa kwenye utakatishaji wa fedha, mojawapo iliyoongezwa ni mambo ya pyramid scheme au mambo ya upatu. Kwa hiyo upatu sio tu wewe unaweza kukaa nyumbani kwako ukasema hujajihusisha. Ukifanya kikao kwa njia ya mtandao, umefanya kikao physical, umefanya kikao kwa njia ya simu na kadhalika, vyote hivyo wewe unaonekana bado wewe ni suspect au wewe ni mtuhumiwa kwenye mambo haya ya upatu. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe unashiriki na mtu ambaye ni unaita ndio yule ambaye anakaa pale juu ambaye ni coordinator, wewe uko huku chini, lakini provided kwamba una taarifa unampelekea watu, sijui wewe ndio unayetoa taarifa, sijui unafanya vikao vya mtandaoni ambao sasa hivi unaita ni online market. Yote hayo ni sawa kwamba na wewe umeshiriki kosa la upatu. Kwa hiyo wote kwa pamoja, yani kosa la upatu ni kosa ambalo linaenda kwa jumuishi na kwa kukula njama, conspiracy, yaani halina mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huo ndio mwongozo ambao sheria yetu.
Asante sana. Sasa tutarejea kwako hapo Ukashu, Walter. Umemsikia Nasib pamoja na Hamis na kadhalika Kashu. Lakini nataka tuje kwenye mtazamo wa kiuchumi kwa sababu hoja ambazo zimeibuka hapa ni hili, haya yote yamefanyika kwa minajili ya uchumi. Zungumzia masuala ya ujasiriamali na vitu kama hivyo. Ipi tathmini yako? Huu ni uchumi?
Kiukweli ni kwamba siku zote tunaangalia hivi sasa, unajua uchumi unaendeshwa na sheria na taratibu ambazo zimewekwa duniani kwamba hivi ndivyo namna ambavyo mtu anaweza akapata kipato chake kwa njia ambayo ni halali, na hivi ndivyo taifa linaweza likapata mapato yake kwa njia ambayo ni halali. Inapotokea kwamba unapata mapato kinyume na utaratibu au kinyume na sheria zilizowekwa katika kusimamia masuala ya kiuchumi, maana yake ni kwamba umekwenda kinyume na sheria na taratibu, na basi hatua zile ambazo zinatakiwa kuchukuliwa basi zitachukuliwa.
Ndio.
Sasa ukija kuangalia ni kwamba haya mambo ya upatu au tuseme pyramid schemes au tunaziita ni Ponzi schemes, ndio hizi zote ukiziangalia ni kwamba sio kwamba zimeanza leo. Wanachokifanya hivi sasa wanabadilisha tu style, namna ya ambavyo ni ya ufanyaji wa hizo biashara, lakini ni vitu ambavyo vimeanza tokea wakati najaribu kutazama, ni vitu ambavyo vimeanza tokea miaka ya 1880 na kitu huko. Hivi vitu vimeanza, na ukiangalia kwamba watu ambao wamekuwa wakifanya aina hizi za hizi biashara ni matajiri wakubwa hivi sasa, kwa sababu naambiwa kwamba wengi wao wamefikia hatua nakuta kwamba wana utajiri wa kuanzia mpaka milioni 50, 65 wameingiza fedha hizo. Na ukija kuangalia ni kwamba nchi ambazo zimekuwa zikikumbwa na madhila haya ni nchi hasa za Afrika, ukiachana na zile za Amerika ya Kusini, mfano mzuri Brazil.
Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia nchi za Afrika huku, ukienda kule Nigeria kuna wahanga wengi sana. Ukienda Cote d'Ivoire kuna wahanga wengi sana. Ukienda Ghana, ukienda Ghana na kwenyewe, ukienda Morocco na wenyewe imekuwepo nyingi sana. Sasa ukija kuangalia ni kwamba kila nchi hivi sasa wanajaribu kuona kwamba ni kwa namna gani ya kuweza kudhibiti haya maswala. Lakini ni kwa nini haya maswala yanakuwepo? Maswala haya yanakuwepo kwa sababu unakuta kwamba asilimia kubwa ya watu wengi katika nchi hizi za Kiafrika, nchi ambazo zinaendelea au nchi maskini, Ni kwamba vipato vya watu unakuta kwamba havitoshelezi. Hata kama ni mfanyakazi, mshahara anaopokea na posho na marupurupu yote unakuta kwamba bado haitoshelezi katika kupata yale mahitaji yake yote ya msingi.
Ndio.
Kwa hiyo anachotafuta ni kuweza kuona ni namna gani anaweza akapata fedha ambazo zinaweza zikamsaidia kuhakikisha kwamba anaweza kutimiliza yale mahitaji yake yote. Lakini pia kuna masuala ya ukosefu wa ajira na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kuna masuala pia ya elimu juu ya hizi biashara. Kwamba hizi biashara ambazo tunaziita online business, hizi mara nyingi ukija kuangalia hivi sasa hazina. Ndio maana unakuta kwamba mtu anakwambia sio upatu kwa sababu anaambia kwamba kuna bidhaa, kuna saa, kuna TV, kuna friji, kuna nini. Kwa hiyo yeye kwa sababu anaona kwamba kuna ile physical property, kuna ile bidhaa ambayo anaiona, haoni kama vile hii inaweza ikawa ni upatu, unaelewa? Na kwa sababu pia ile kwamba akiambiwa kwamba uwezekano kwamba ni kama vile anafanya biashara na anafanya biashara kama namna ya kwamba anapata commission. Kwamba kwa mfano bibi alivyopeleka watu wake 120 kwamba kuna ile promise ya kwamba kadiri unavyozidi kuingiza watu kuna kiasi cha commission ambacho unakuwa unakipata. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna namna ambavyo wanawalagai kwa namna hiyo.
Ndio.
Na hiyo ndio namna ambayo kama unakumbuka kuna wakati ambayo ilipelekea hata hawa wenye haya makampuni wanajiweka karibu hata wakati mwingine na watu wakubwa. Ile lengo tu ni kutaka kuwaaminisha kwamba hiki tunachokifanya ni sahihi.
Sawa sawa kabisa.
Kama unakumbuka kuna wakati fulani hata wakati imetokea pia, achana na hii, kuna ile hata ile QNet ilileta madhila yake, na unakumbuka wakati ule namna ambavyo walisajili kampuni, hata ikatokea kipindi kile waziri fulani Dr. Kibwagala akaenda kuzindua. Baadaye kumbe namna ambavyo wanaenda kufanya ile biashara ni tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wameainisha kwa mheshimiwa waziri. Lakini pale wakawa wamepata uhalali mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wameingia kwenye ile biashara. Sasa unakuta wakati mwingine kampuni ile inavyofanya kazi kwenye taifa fulani au kwenye mataifa fulani tofauti na wanavyokuja kuambiwa hapa. Unakuta kwa mfano unaambiwa kwamba hii inadhamini Man City, inadhamini sijui nini, na ukiangalia kiuhalisia, ukienda kwenye matangazo kampuni ipo. Ipo, lakini sasa ukija kuangalia ni kwamba namna ambavyo imekuja hapa haijaja kwa namna ambavyo ile kampuni inafanya kazi zake. Yaani imekuja kama hizo pyramid schemes, yaani ni kama namna fulani hivi ya utapeli.
Sawa sawa. Sasa hoja ya Nasir, yeye anasema na nimuulize Ukashu, wewe unasema anasema tusiite upatu kwa sababu hii imesajiliwa na tuliona pia kweli barua ya BRELA ikikiri kwamba kweli kampuni ipo, na kama tunavyofahamu tukirejea kwenye sheria, upatu ni jambo ambalo limekatazwa kwenye sheria. Kama ingekuwa inafanya upatu, maanake isingesajiliwa na serikali, sio?
Okay, na mimi labda nijibu hilo kwamba kwanza wao watu ni kama alivyoongea mchumi hapo, wanapoenda kwenye BRELA hawaainishi kwamba wanakuja kufanya upatu. Mara nyingi sana wanatumia ile neno la network marketing, na mara nyingi sana wanaandika, hata ukisoma dokumenti zao za memorandum articles zao utakuta wanakuambia kwamba wanafanya online marketing, wanataka si kukuza biashara, wanaweza wakachukua hata jina ambalo brand ya nje, wanakwambia wamedhamini sio nini, wamefanya nini na kadhalika. Kwa hiyo linaloenda BRELA utakuta kwamba hiyo kampuni utakuta inaonekana kwamba inafanya online market, na pengine utakuta wameandika kwenye malengo ya kampuni wameandika zaidi ya moja. Utakuta labda kufanya online market, kusaidia watu kiuchumi na nini. Sasa hilo lengo la kusaidia watu kiuchumi hapo, kama uko makini, wanaingiza pyramid. Ehe, sasa utakuta sasa kwa kila zile dokumenti zao za BRELA ni ndio maana unaweza kukuta hata mawaziri wanapoalikwa au viongozi utakuta wanaandikwa kwenye mazingira ambao wanaamini hichi kitu ni kizuri, na wanapoieleza wanaambia kitu ni kizuri. Kwa mfano, mimi nishakutana na incident moja, kampuni moja wanakuambia eti wanunue nani, ununue saa milioni 2. Ha, saa milioni 2 hapo ulete wateja. Sasa saa milioni 2 inakulipaje? Ile nombo qualified. Lakini sasa utakuta kwamba wanapokueleza wanakuambia kwamba sisi tunafanya network marketing, baada ya hapo unanufaika. Ndio maana unaona hata dada yetu hapo aliambiwa commission ipo kubwa, wanakuja na machati, wanakuonyesha watu ambao wamefanikiwa na hiyo biashara, wanaendesha renji, sijui wana nyumba Masaki, kumbe zile nyumba za utapeli na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakupa a blind eye ambayo wengi sana wanashawishika kuingia hivyo. Kwa hiyo mimi naamini wanapoenda kusajili BRELA hawasajili kama upatu. Wanachosajili wao wanaweka malengo ambayo hayako yako yamefunga. Mtu anakuambia kusaidia watu kiuchumi, na hili nimeona Sasa kusaidia kiuchumi kivipi? Atakwambia wajasiriamali na nini na nini. Ukimwacha tu baada ya mwezi mmoja unashangaa ameshaji advertise kwamba anasaidia watu sijui na nini, watu waje na kadhalika, kuna online market na nini na nini na nini. Mwisho wa siku inakuwa ni upatu. Kwa mpaka serikali inakuja kujua kwamba ni upatu ni mpaka pale watu wameshaumizwa na Watanzania wakinufaika. Na hii niwaambie tu kwa manufaa wengi, upatu wakianza wale intake ya kwanza na wa pili wananufaikaga ukweli, baada ya hapo ndo wanapigwa. Kwa hiyo unaweza utakuta unaambiwa leta 100,000, unapata milioni 500,000, unasema ah, nipeleke 500,000 ili rudi milioni, anakuambia leta 500,000 rudisha milioni, unaona kweli inafanikiwa. Baada ya hapo anakuambia leta milioni, utapata milioni 2, ndo unaliwa.
Kwa Ukashu, maana yake tafsiri yako ni kwamba jambo lolote ambalo linahusisha kuambiwa kwamba utaweka kiasi fulani cha fedha alafu kitaongezeka baada ya muda mfupi, lolote linalohusisha mambo kama haya ni upatu, sio?
Kwa hiyo
Kwa mujibu wa sheria.
ni upatu. Kwa mujibu wa sheria ni upatu, na haina tafsiri nyingine. Na sio hivyo tu, kuna kitu kinaitwa chain of letters. Kwa mfano, naweza ngaja nikakwambia hivi, nikakwambia bwana, naomba tufanye biashara in a proposal, alafu tukishaingia kwenye commitment hii tutaweka mtaji huu, alafu utanufaika mtaji huu.
Ndio.
Hiyo inaitwa chain letter of letters, nao pia ni upatu kwa sheria. Kwa hiyo kuna namna nyingi upatu, ndio kama nilivyosema, yani upatu ulianza Marekani na huko West America na huko Marekani, South America, na ilifanikiwa sana, matajiri walipata.
Sasa.
Sasa Afrika imeingia na wanaotusaidia sana kufanya hii biashara au kuileta hii biashara ni wa Nigeria. Na ukiona hata hao wanaofanya hizo idea utakuta kuna Nigeria's mind.
Sasa. Sasa maana kuna muda ni kama nilikusikia vizuri, uligawanya, ulisema hii imegawanyika katika makundi mbalimbali.
Ndio.
Taja makundi kama matatu hivi kama nilikusikia vizuri.
Ehe. Oh yeah, ni kweli imegawanyika kwenye makundi karibu matatu. Kwa mfano, upatu, mtu anaweza akaja upatu wa mambo haya ya bidhaa, kuna upatu kwenye mambo ya shares au hisa, kuna upatu kwa maana ya credit.
Ndio.
Ya credit inaonyesha na mnafanyika sana Tanzania. Hii hapa inakuwaje?
Hebu fafanua hayo makundi uliyotaja.
Unaambiwa bwana, wewe ukileta hichi kitu una
Hebu yafafanue hayo makundi uliyotaja kwa ufupi.
Okay. Ya kwanza kuna ya bidhaa. Ya bidhaa inakuja kwamba anakuambia bwana, ukinunua bidhaa fulani utapata commission ya kiasi fulani, na sio hivyo tu, utakuwa labda utakuwa elevated au na
Naona kumekuwa na changamoto kidogo hapo kwenye sauti yako. Tutakuja kwako. Tutakuja kwako hapo muda si mrefu. Naam.
Naam, tutarudi kwake Ukashu, lakini turejee kwako Shazma na Nasri pia kuweza kusikia. Ulisema uliwekeza, wote mliwekeza fedha. Pengine uliwekeza kiasi gani wakati unaanza?
Wakati mimi naanza, nilianza na kiasi cha 100,000 ambao niliweka tarehe 8, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8.
Baada ya hapo ulipata faida yoyote baada ya kufanya hiyo biashara ambayo unaieleza?
Yeah.
Pengine utueleze.
Nilivyoweka ile pesa kiasi cha 100,000, kila siku ambapo nilikuwa naagiza bidhaa zangu ambazo nilikuwa nazihitaji. Wakasema, yani nikawa naona pale wanaleta kwamba ili upate bidhaa nyingi na pia upate faida, lazima ufanye vitu vifuatavyo. Kwanza uwe na timu ili kuvuka level ambayo nipo, kwa sababu nilikuwa bado niko level 1. Kwanza uwe na timu ya watu watano chini yako ili upande kwenda level 2 uanze kupata wale watu watano ambao wote nitawaunga chini yangu mimi, nitapata asilimia kutoka kwao, kwa sababu mimi nimewafahamisha kuhusu kampuni na nimewaletea kampuni wafanyakazi. Kwa hiyo mimi pale nitapata asilimia 12 ya kile ambacho wanakipata wao wale ambao nitawalika chini yangu. Kwa wale watu watano ambao mimi nitawalika ili niwe level ya pili, nitalipwa pia. Na baada ya kuweka wale watu watano, nikaona nimepata kweli commission. Nakumbuka siku ya kwanza nilitoa 20,000 ambayo ndo commission nilikuwa nimeipata. Baada ya kutoa ile nikaona mbona kama inanilipa. So nikaamua kuongeza mtaji mkubwa zaidi na kuendelea kualika watu kwa wingi. Nakumbuka kabla hiyo tarehe 24 nilikuwa na watu 68 chini yangu kabla ya kile kikao sasa. Ambapo hapo niliongeza mtaji nikaweka kiasi cha 800,000. Nilipoweka ile 800,000 commission kwa siku, kuachana na wale, kwa sababu wale watu wenyewe wanatamani wafike level yangu mimi ili na wenyewe wapate commission kama yangu. Kwa sababu nilikuwa nikimwambia mtu, namwambia mimi nimeweka kiasi fulani, labda nimeweka 500,000 kwa siku, commission ambayo nitakuwa nalipwa Sio chini ya 20,000.
Ndio.
Kutokana na nyie pia mnavyoendelea kufanya kazi. Na sisi ndio maana nakanusha ile swala la upatu. Kila siku tulikuwa tunanunua bidhaa, unanunua oda 20 kila siku. Unanunua oda 20 na pale ukishanunua oda kuna sehemu pale unaambiwa usifie zile bidhaa ili ile bidhaa iendelee kutrend kwenye mitandao, pia ionekane ni nzuri, lazima tuitangaze.
Ndio.
Kwa hiyo pale nilivyokuwa nafanya hivyo, ikafika mwezi wa 9 tarehe 2 nikaongeza tena mtaji, ikaendelea kunivutia zaidi na mimi nikaendelea kualika watu zaidi, kuwafahamisha kuhusu kampuni. Lakini siku hiyo nikaenda ofisini, kwenye ofisi ya KALYNDA E-COMMERCE ambayo iko Posta pale PCSF Tower. Lile jengo pale ni jengo la serikali. Nilivyofika pale nikaipeleleza hii kampuni imeanza lini na inafanya biashara zake kihalali, kwa sababu ujue mwanzo nilivyoalikwa mimi nililetewa hii, nilialikwa na kaka yangu. Lakini kabla ya kaka nilikuwa naisikia sana ITV wakitangaza. So kaka alivyokuja kuniletea, kwa sikutaka kujadili sana mengi, nikaona kama yeye anafanya, wacha na mimi nifanye.
Ukaamini.
Nikaamini. Lakini baada ya kufika ofisini pale nikakagua vibali vyao, kweli viko kihalali. Vibali viko vizuri na ofisi ipo kwenye jengo la serikali. Na pia nilivyokuwa kila siku nasikia matangazo ya ITV, watu mabango kila barabarani, kila sehemu, nikaona kweli kampuni iko kihalali, ndo nikajiaminisha kuendelea kualika watu wengi zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Na ni kusomee ujumbe ambao mtazamaji wetu ametutumia hapa kuhusiana na mjadala wetu huu. Ujumbe wako Yasin Nkoja wa Tanga, Tanzania, nimeuona. Unasema Afrika bado tuna nyanyasika na ukoloni mamboleo, mambo ya biashara mtandaoni yamekuwa yakitusumbua. Kwa nini waanzishe bila uwepo wa makao makuu kwenye mabano headquarter? Binafsi siwalaumu sana wahanga, lakini serikali iingilie kati kuhakikisha haya mambo hayatokei. Ujumbe wako pia ya haya Juma Keko Mwanga wa Dar es Salaam anasema dada pole. Yeye anasema umetenda kosa kwa sababu kujua au ulikuwa unajua, hakuna Mtanzania asiye jua wanachofanya. Jitahidi kusoma alivyoandika, lakini ujumbe ambao umetutumia. Tuliuliza awali kuhusiana na matumaini sasa ya kuweza kupata sasa, kwa sababu nyie mna kwa tafsiri aliyoitoa mwanasheria anasema ni upatu, lakini nyie bado mnasisitiza kwamba sio hivyo. Lakini baada ya kuwa mmeweka kiasi cha fedha na kiasi cha fedha mlichokiweka hakijawa kama mlivyotarajia, na watu ambao wamezichukua sasa hivi tunaweza kusema ni kama wametokomea. Ni tafsiri ambayo bado inawajia sasa hivi ni nini hasa? Yaani hilo mna tafsiri kama ni kitu gani? Ama nyinyi mnadhani ni nini kimetokea? Karibu sana.
Nasra.
Asante. Kwanza kabla ya kujibu hilo, naomba kwanza nimjibu Mr. Okashu.
Ndio.
Yeye kwa maelezo yake na sheria na vifungu vya sheria alivyotoa, yeye alikuwa anajikita zaidi kuelezea biashara ya upatu ni nini. Na rudia tena kusema kwamba sisi hatukucheza upatu kwa sababu sisi hata katika kufanya malipo hizi transfer money transfer kwenda kwenye kampuni tulikuwa hatutumi pesa, tulikuwa tunalipa kwa makampuni ya Voda na Tigo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tunalipa namba. Maana yake nini lipa namba? Tafsiri yake ni kwamba ili ulipe kuna kitu unanunua au kuna kitu unakilipia. Lakini ili utume inawezekana unatuma kinaenda kukaa mahali fulani labda kwa wakati fulani.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunalipa. Kwa hiyo hata katika hii money transfer hii system ni kwamba sisi tulikuwa tunalipa kwa simu.
Na hicho unachokilipa unakipata.
Na tulikuwa tunalipia zile bidhaa.
Na mnazipata mkilipia.
Bidhaa hatukufanikiwa kuzipata, nukuu maelezo yangu ya mwisho kuzungumza, hatukuzipata bidhaa kwa sababu bidhaa tulitegemea ziingie mwezi wa 10, lakini baadaye kampuni kafa kabla ya
Lakini kabla hizi za mwisho kuna ambazo ulilipia ukapata au ni hizi hizi tu?
Kabla.
hizi ndo zilikuwa za awali kwa sababu kampuni nukuu nilisema kwamba ilianza tarehe 14 mwezi wa 6.
Ndio, ndio.
Na bidhaa ukiagiza kwa maelezo yao kwamba bidhaa inakuja baada ya miezi mitatu. 3 months. Kwa hiyo hapa mwezi wa 3 ulikuwa ndio huo wa 10.
Ndio.
Tunaelewana? Kwa hiyo naomba nimwambie Mr. Okashu kwamba hii ilikuwa sio upatu, nizidi pia kumsisitiza kwa sababu amejikita kuelezea upatu ni nini. Sisi tulikuwa tunalipa at least zile pesa tungekuwa tunazituma benki, tunadeposit, yani tunasema labda tunatuma, tunasend, zile zinakaa labda ndo zitazaliana. Hapo sasa ingekuwa upatu. Lakini sisi tulikuwa tunalipa. Na serikali inatutambua kwa sababu kama serikali imefanikiwa kutoa vibali vyote BRELA, TRA na vitu vingine, kwa sababu pia niweke kitu kimoja sawa, Serikali pia ilikuwa inafaidika na inapata kodi kutokana na sisi pia na kutokana na kampuni husika.
Sawa kabisa.
Sisi tunaelewana? TRA walikuwa wanalipa kodi, wale KALYNDA walikuwa wanalipa TRA kodi, na sisi pia tulikuwa tunalipa serikali kodi. Sisi huwezi kufanya muamala kama huo bila kukatwa ile tozo ile.
Uhakika wao kuwa wanalipa kodi TRA mlikuwa mnaupata kwa namna gani?
Tayari wana TIN namba, tunaona tuna ushahidi wao. Na TRA walikuwa wanaona kabisa na hii kodi inaingia, na walikuwa wanaona kiasi cha kodi inayoingia, na kodi inaingia kutokana na biashara mtu anayoifanya. Kwa hiyo TRA wao ndo walikuwa wao wa kwanza kwa kuamaki kushtukia hii kitu ni kitu gani, kwa sababu kwa siku moja wale jamaa kwa makadirio walikuwa wanaingiza zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo katika milioni 500 hapo nafikiri kama sio 500 ni 50. Lazima TRA wajaribu kuangalia hawa jamaa wanaingiza hela nyingi hivyo wanalipa kodi yote zinatoka wapi? Kwa hiyo bado nazidi kusema kwamba hii sio upatu jamani, tulikuwa tunalipa pesa.
Sawa kabisa. Tuje kwenye kabla ya kurejea kwa Ukashu ambao umemjibu, tuje kwenye swali ambalo nimeuliza.
Ndio.
Baada ya kuwa sasa umelipia.
Ndio.
Na ulicholipia ndo hivyo, ofisi imefungwa.
Ndio.
Na watu maana yake ni kwamba sasa hivi huwezi kuwapata.
Ndio.
Wewe hilo unalitafsirije?
Mimi kwa tafsiri yangu moja kwa moja, kwanza na tafsiri hawa watu ni matapeli. Tayari wameshatudhulumu, wameshatutapeli. Na tafsiri nyingine nayo itafsiri hapa, ninaona kabisa hapa ili swala linaweza likaendelea kuwa gumu zaidi.
Ndio.
Kama serikali haitatia nguvu au haitalitia maanani kisawasawa. Na nafikiri ili swala kama serikali yetu ikiamua kulifanyia kazi litakuwa ni swala jepesi sana, kwa sababu ili swala wahanga ni wengi jamani. Niseme kwanza tuna wahanga zaidi ya 100,000. Sisi hapa ni wawili jamani. Sisi ni viongozi katika jopo la viongozi 15. Hilo jopo la viongozi 15 kuna
Ni viongozi wa nini? Mlikuwa mmeshapata mmechagua uongozi wenu?
Hapana, so sisi sio wafanyakazi wa kampuni, sisi ni viongozi wa wahanga. Kwa hiyo sisi wawili hapa
Unasema wahanga mmejichagua au mmeamua mmejichagua wenyewe au wahanga wenzenu wamewachagua?
Mbali na kutuchagua pia kuna waanzilishi wa hizi harakati, kwa sababu ili harakati ili kitu kianze kufuatiliwa lazima kuwe na waanzilishi. Kwa hiyo mimi nilikuwa pia mmojawapo wa kuanza kufuatilia hii kitu baada ya kujua kampuni kabisa hapa tushadhulumiwa, na baadaye kuunda jopo la viongozi wengine ambao hilo jopo la viongozi wengine limecontain kuna wafanyakazi wa serikali ndani yake, kuna wanasheria, kuna wajasiriamali na kuna wananchi tu wa kawaida, kuna wazee pia.
Ambao wameweka fedha zao.
So sisi vijana tu ndo tumetapeliwa katika hii kesi.
Kwa kuna wazee wastaafu na wenyewe pia walichukua hela ya pensheni wakaweka.
Kuna sio mmoja brother, sio mmoja, ni asilimia kadhaa ya watu. Kwa hiyo hili swala sio la vijana, kwa sababu watu wanavyotuona hapa labda kwenye media wanaona hili swala la vijana au walikuwa wana haraka maisha. Hapana, kuna wazee, kuna viongozi pia wengine pia wa serikali wameweka hela, lakini ni ngumu sana mfanyakazi wa serikali kutoka hadharani kusema nimedhulumiwa.
Sasa baada ya hilo kutokea mmechukua hatua gani?
Baada ya hilo kutokea ni kwamba tumefuata taratibu na kanuni za sheria za nchi. Kwanza tumeenda kuwashtaki, kuwafungulia mashtaka kwamba kesi hatujafungua, ila tumewapeleka vituo vya polisi,
Au mmeshafungua kesi tayari mahakamani?
Naomba nikusaidie Bwana Nasri hapo.
tumechukua RB.
Ili swala la kufungua kesi, mimi ndo nilienda kufungua kesi Central Police Posta pale. Nakumbuka tarehe 10 ambayo ndo tuliambiwa platform itafunguliwa na itaanza kufanya kazi, ndo siku ambayo nilienda pale, tuliambiwa majira ya saa 2 asubuhi. Sisi tulifika pale ofisini majira ya saa 2 mpaka saa 6 mchana tukaona hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo wananchi walidoubt na wananchi wengi sana walifika pale. Kwa hiyo nikaamua kuwashauri wenzangu, kuliko tufanye fujo kwenye ofisi za watu. Central iko hapa, twendeni tukafungue kesi, tukalipeleke hili swala polisi. Tulienda kweli pale tukawaelezea kilichotukuta na kilichotokea. Uzuri ni kwamba pale kumbe ili swala linafahamika kwa sababu ofisi ipo karibu kabisa na Central Police pale. Kwa hiyo hili swala lilikuwa linafahamika pia kwa polisi.
Kwa wale maafisa waliwaambiaje?
Walituambia kuna watu ambao tutawapa wasaidie kupeleleza kesi yenu, ila hatukuambiwa ni kina nani. So sisi tulipewa namba. Tulipopewa zile namba tukawasiliana nao. Tulivyowasiliana nao wakatuambia tuwape namba zile ambazo tulikuwa tunalipia. Kwa madai yao kwamba ile siku ambayo tuliwapa zile namba walizifungia.
Ndio.
Walizifungia zile namba ambazo tulikuwa tunalipa pesa. Lakini mimi kwa mtazamo wangu pesa zetu bado zipo. Kwa sababu gani?
Kwa sasa hivi ngoja kwanza, sasa hivi upelelezi unaendelea ama nini?
Yeah, upelelezi unaendelea.
Na mmeambiwa labda lini muende sasa mka.
Kwa kweli bado hatujapata majibu kamili. Kwa sababu katika upelelezi sisi pia ni watu ambao, yani na sisi pia tunawasaidia wale ambao wanatusaidia kupeleleza kesi yetu. Nakumbuka ilikuwa Jumamosi tarehe 14. Tulienda tuliwakamata, kuna Wachina ambao tuliwahisi sehemu moja Upanga pale. Tuliwahisi kwa sababu wale Wachina walikuwa ni miongoni, yani yule Mchina ambaye alokamatwa jina lake lilikuwa ni miongoni mwa mameneja, yani majina ya mameneja wa kampuni yetu sisi ya KALYNDA E-COMMERCE. Na yule pale baada ya kumsuspect tuliwaita wale wanasheria na wale ambao wapelelezi walikuwa wanapeleleza kesi yetu. Wakafika mpaka eneo la tukio kweli, wakawapeleleza pale, lakini sasa sisi tuliachwa chini, hatukujua kinachoendelea huko juu. Kwa hiyo baada ya kuwapeleleza tulitoka nao pale kweli, tukaenda nao mpaka Central.
Ndio.
Tumefika Central tukahakikisha wamewekwa ndani, tukaambiwa tutapewa majibu kitakachoendelea. Sisi tukaondoka. Lakini juzi tuliwakuta hapo nani hapo makao makuu, mambo ya wizara ndani hapo. Tulivyofika pale tukauliza mbona hawa ni wahalifu na sisi tuliwaweka ndani, kwa nini wako nje? Tukaambiwa hawa wako nje kwa dhamana na bado wanaendelea kuhojiwa, so tutawapa mrejesho kipi kinachoendelea.
Sawa sawa. Tumalize, muda tumekimbia kweli kweli. Ukashu alitolea ufafanuzi pia hapo akijibu hoja zako. Bila shaka ulimsikia. Kwa ufupi kama una lolote la kusema kwa muda mfupi sana.
Okay, naomba nitumie muda mfupi sana. Cha kwanza niseme, nimwambie ndugu yangu Nasir kwamba piramidi au hii upatu ina aina tatu. Ya kwanza ni ya kununua bidhaa kama walivyokuwa wanafanya wao, ambapo mtu ukinunua bidhaa wanakudisplay zile bidhaa ambazo ni mtu anaweza akafanya, lakini bidhaa ile haifiki. Hiyo ni mojawapo aina ya upatu. Aina ya pili ya upatu ni ya shares, ambapo ya shares unapeleka hela hisa, alafu nakwambia tunakupandisha sio daraja, sio tunakuambiaje, sio unakuwa manager, sio unakuwa board director na nini na nini na nini. Ya hiyo ya pili. Ya tatu ni ya credit. Hii ni ya kupeleka hela keshi, kwamba una jamani, mimi hapa nitakiwa nipeleke 200,000, nitaletewa 500,000 baada ya wiki. Hizo ni credit unapeleka. Kwa hiyo hizi ni aina kuu tatu ambazo ziko very practicable kwenye mambo ya upatu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba eti mlikuwa mnanunua mnalipia bidhaa sio upatu, bidhaa ilikufikia, kwa sababu zile bidhaa najua wanakudisplay kwenye lugha ya Kiingereza wanaita invitation to treat. Tunakukaribisha ili ufanye, ni matangazo, tunakukaribisha ili wewe uweze kununua bidhaa au tuweze kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo zile wanakudisplay unanunua, alafu mtu anakuambia bidhaa inafika baada ya miezi mitatu. Gari yenyewe inafika wiki 6 tu hapa Tanzania, ambapo ni mwezi mmoja na wiki moja sasa, au wiki mbili. Inakuwaje bidhaa hiyo umeagiza wewe inafika baada ya wiki 6? Je, wana manufacture kiwandani? Kwa hiyo Kenya ya kawaida tu ni upatu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa ufupi sana, muda umekimbia. Kwa ufupi sana,
Naomba bado nirudi tena kwa Ukashu kwamba hizi bidhaa kufika kwa muda wa miezi mitatu asishangae, kwa sababu unaponunua hata wewe gari unaagiza Japani, wewe una mamlaka ya kupanga ifike baada ya muda gani. Sisi tunaelewana. Kama hujapanga lifike baada ya muda gani, basi wale ambao wanakusaidia katika kutransport hiyo bidhaa yako wanaweza kukupangia unataka ifike kiasi gani, kwa sababu inawezekana pesa uliolipia bidhaa ni ndogo zaidi, kwa hiyo bidhaa inaweza ikachelewa kufika. Lakini kama ukilipia pesa kubwa inaweza ikafika haraka. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukaagiza kitu China ukasema kije kwa meli. Mimi ni mwagizaji na nimewahi kuagiza vingi, lakini utakaa maximum siku 45 ndio bidhaa ikufikia. Lakini ukiagiza China ukapandisha ndege ni siku 3 tu unakipata bidhaa yako. Kwa hiyo Mr. Ukashu bado hii swala lake la kusema kwamba
Ukubaliane naye, kiufupi tuseme tu bado ukubaliane naye.
Sikubaliani naye kwa sababu
Sawa sawa, tunakubali kutokubaliana. Lakini sisi kwa sababu tunaachia hapo kwa sababu tayari mmeshachukua hatua hizo ambazo mmesema mnaendelea nazo, na pia kwa sababu pia mamlaka huenda zimefuatilia na hatua zinazoweza kustahili zinaweza zikachukuliwa, na tunawatakia kila laheri katika hilo, na pia tunawashukuru kwa kushiriki nasi katika mjadala huu. Asante sana Walter, vile vile muda wetu umetuishia, utatuia radhi, na pia tumepitiliza. Asante sana pia Emmanuel Ukashu kwa kuungana nasi na washukuruni sana, na ndivyo ambavyo tunahitimisha mjadala huu.